Ninakuomba Bwana ukalibariki neno lako, wabariki hata wanaokwenda kulisikia neno lako Bwana. Ndivyo niombavyo ni katika jina la Yesu, nami ninaomba na kuamini, na wote tuseme amen. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo tunakwenda kujifunza kwa habari ya kifo na ufufuo. Tunakwenda kujifunza kwa habari ya kifo na ufufuo. Bwana asifiwe. Na tunakwenda kuelewa kwanza, kabla hatujaingia moja kwa moja kwenye somo, tunakwenda sasa kuelewa nini maana ya kifo, lakini pia tutakwenda kuangalia nini maana ya ufufuo. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutaanza na neno kifo. Kifo hutokea pale mtu anapokosa pumzi ya uzima. Kifo kinatokea pale mtu anapokosa pumzi ya uzima. Kwa hiyo maana halisi ya kifo, maana yake ni pale mtu ambapo anakosa pumzi ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tumeona kwenye mafafanuzi yetu kwa habari ya kifo, maana ya kifo, tumeona kitu kinachoitwa pumzi ya uzima. Jamani, haleluya. Tumeona kitu kinachoitwa pumzi ya uzima. Tunaona katika uumbaji pale Mungu alipomuumba mwanadamu, kabla hajaweka pumzi, maana yake kulikuwa hakuna uzima ndani yake. Bwana asifiwe. Kabla hajaweka ile pumzi, kabla hajampulizia yule mwanadamu pumzi, maana yake kulikuwa hakuna uzima. Kwa hiyo baada ya kupulizia ile pumzi ndani yake, basi kukawepo na uzima na ile nafsi ikawa hai. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeona neno pumzi ya uhai. Kwa hiyo kwa maneno mengine, tunaposema pumzi ya uhai, tunamaanisha neno la Mungu ndani ya mtu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tumeona maana halisi ya neno kifo, lakini tukasema hivi, maana ya neno kifo hutokea pale mtu anapokosa pumzi ya uzima. Na neno pumzi tunamaanisha kwamba ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumeona maana hiyo, lakini tunaenda kuangalia kwa habari ya maana ya ufufuo. Maana ya ufufuo. Maana ya ufufuo ni ushindi dhidi ya kifo. Maana ya ufufuo ni ushindi dhidi ya kifo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo tunapokuja katika habari ya mafundisho haya ili tupate kuelewa, tunajua kwamba Biblia wakati mwingine inazungumza kwa mafumbo, na sio tu wakati mwingine, Biblia inazungumza kwa mafumbo. Kwa nini inazungumza kwa mafumbo? Inazungumza kwa mafumbo ili shetani asijue siri iliyopo ndani mwake, lakini watu wa Mungu watafunguliwa, watapewa ufunuo kwa habari ya hayo mafumbo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana kuna kipindi fulani nilikuwa ninasema kwamba katika unabii unapoona neno mwanamke anazungumziwa kanisa au anazungumziwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia imezungumza kwa habari ya unabii katika mafumbo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwa habari hiyo, lakini tunapoona kwamba imezungumzwa kwa habari ya mafumbo, lengo ni kumficha shetani kwa habari ya siri za Mungu zile alizokusudia kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kumbe kuna mafumbo ya namna tofauti tofauti yanayotumiwa na Mungu katika Biblia, lakini unaweza kukuta yana maana moja. Haleluya. Kwa mfano tunapoona kwamba mwanamke kwenye Biblia kwa habari ya unabii inazungumziwa kwa habari ya kanisa. Haleluya. Tukiangalia katika kile kitabu cha Isaya ile sura ya 4, tunaona kule mstari kuanzia mstari wa kwanza, nao wanawake 7, amen, nao watasema tutakula chakula chetu wenyewe, lakini tu tuitwe kwa jina lako. Haleluya. Yanazungumziwa ni makanisa 7 katika ule ufunuo wa Yohana. Haleluya. Kwa hiyo sasa hayo makanisa 7 yanazungumziwa. Kwa hiyo yamezungumziwa kwa habari ya mafumbo na nabii nani? Na nabii Isaya, lakini kakafafanuliwa katika kile kitabu cha Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe.
Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo kumbe Mungu anazungumza kwa mafumbo. Kama anazungumza kwa mafumbo, lengo ni kumficha shetani siri zile ambazo Mungu amekusudia kuwapa watu wake. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwa habari ya kifo. Kwa hiyo hiki kifo kinachozungumziwa kwa habari ya mafumbo, tuangalie katika kile kitabu cha Ezekieli 37, Ezekieli kitabu cha 37, Ezekieli 37 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 14. Tunaona Ezekieli aliyefika anaweza akatusomea Ezekieli 37 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa 14. Nitasoma mwenyewe. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nalo limejaa mifupa. Kwa hiyo hii mifupa imetokana na watu waliokufa. Hii mifupa imetokana na watu waliokufa. Kwa hiyo hapa tumeona neno bonde, lakini ukiona neno uwanda au uwandani ni sawasawa na mtu aliyesema bonde. Jamani, haleluya. Mmenielewa ndugu zangu wapendwa? Na kitu kama hiki kinachozungumziwa kwa habari ya unabii, kinapozungumziwa kwa habari ya bonde au uwanda, manake ni mahali ambapo wako watu ambao hawamwabudu Mungu. Unaona, tunaona maana mifupa. Kwa hiyo hii mifupa manake ni wale watu wasiokuwa na neno. Jamani, haleluya. Watu wasiokuwa na neno la Kristo, watu wasiokuwa na neno la nani? La Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapoona kwenye unabii kwa habari ya bonde tunamaanisha ni uwanda, na tunaposema uwanda tunamaanisha ni mahali ambapo wanakusanyika watu, lakini watu hao wanakusanyika ni kusanyiko lisilo na Mungu, lisilo na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Au ni kusanyiko la kimwili, kwa maneno mafupi tunaweza kusema hivyo. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa mfano unapoona labda pengine ni wanasiasa, haleluya, wanafanya mambo yao ya siasa sio ya Mungu, lile kusanyiko tunaweza kulifananisha kwamba ni mifupa katika bonde. Haleluya. Manake wamekusanyika, lakini ndani hakuna neno la nani? La Mungu. Lakini wale watu waliokusanyika makusudi yao ni kwa habari za Mungu, hawataitwa tena nini? Mifupa. Jamani, Bwana asifiwe. Tunataka tuone hapa, tunataka tuone pumzi jinsi inavyotumika kwenye eneo hili. Bwana asifiwe. Tuone pumzi inavyotumika kwenye eneo hili. Lakini mstari wa pili akasema kwamba hivi, akanipitisha karibu nayo bonde, akanipitisha karibu nayo bonde pande zote, na tazama palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama ilikuwa mikavu sana. Maanake katika mistari hii na katika aya hii kwa Ezekieli imezungumziwa kwa mafumbo. Haleluya. Akasema akanipitisha katika uwanda, napo kulikuwa kuna mifupa mingi sana, nayo ilikuwa mikavu sana. Maanake lile kusanyiko la watu waliokuwa wamekusanyika mahali pale hawakuwa na neno la Mungu kabisa. Haleluya. Hawakuwa na neno la Mungu kabisa. Bwana asifiwe. Mikavu sana. Na mstari unaofuata, mstari wa tatu, akasema hivi, akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Mstari wa 4 akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa mtumishi Ezekieli amezungumza kwa mafumbo, ni unabii uliotolewa kwa habari ya watu wasiokuwa na neno la Kristo. Haleluya. Kwa habari ya watu wasiokuwa na neno la Mungu. Naye mtumishi hapa akamwambia, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la nani? La Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na tumesema neno pumzi tunamaanisha ni neno la nani?
la Mungu. Haleluya. Sasa hii ni mifupa mikavu. Inamaanisha kwamba yeye huyu mtumishi alifunuliwa kwa habari ya watu wasiomkiri Kristo, kwa habari ya watu wasiomwabudu Mungu, wakiabudu miungu mingine. Ndio maana aliambiwa kwamba akawaambie hawa watu katika ule uwanda, katika lile eneo, katika lile bonde, katika lile kusanyiko, awaambie watu kwa habari ya kulisikia neno la Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo tunaona kwa mistari hiyo, tunaona kwa habari hiyo, tunaona kwa habari hiyo ambayo Bwana amemwambia mtumishi wake Ezekieli kwamba awaambie, je, yaweza kuishi? Maana yake ni nini? Maana yake iko hivi, mtu yeyote asiyekuwa na neno la Mungu, maana neno la Mungu ndio uzima. Haleluya. Kwa hiyo mtu yeyote asiyekuwa na neno la uzima ndani hawezi akaishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaona katika huo mstari Biblia inaniambia kwamba akaniambia, mstari wa 4 tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aliniambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yake, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Na 7, basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni lile kusanyiko ambapo mtumishi wa Bwana baada ya kuliambia lisikie lile neno la Bwana, wale watu wakaanza kusogeleana, yaani mfupa kwa mfupa. Maana ni wale watu wasiokuwa na neno la Kristo, mmoja baada ya mwingine wakaanza kusogeleana ili wapate kulisikia neno la nani? Neno la Bwana. Biblia inatuambia kwamba lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Haleluya, Bwana asifiwe. Ni neno la unabii, ni mafumbo. Haleluya, limezungumza kwa habari ya mafumbo. Kwa hiyo wakaanza kusogeleana ili wasikie neno la Kristo, ila ndani mwao hakukuwa na neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ule mstari wa 9 unasema, ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi wakasimama. Mstari wa 10, basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya kutabiri, ile pumzi ikaingia ndani mwao. Baada ya kutabiri, lile neno likawaingia wale watu wasiokuwa na neno. Haleluya. Jeshi kubwa mno, maanake watu ambao waliolipokea lile neno walikuwa ni wengi mno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kumbe hapa imezungumzwa kwa mafumbo. Haleluya, ni kama unabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa watu ni watu ambao walikuwa hawajamkiri Kristo. Ndiyo maana mtumishi Ezekieli akaambiwa apeleke neno. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kulipokea lile neno, wale watu wakawa hai, wakaishi, kwa sababu liko neno la uzima. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu yeyote asiyekuwa na neno la uzima kwa kweli hawezi akaishi. Haleluya. Hawezi akaishi, hawezi akaishi, hawezi akaishi, kwa sababu neno la uzima ndani mwake halipo, anaonekana amekufa. Jamani, mmenielewa eh? Kwa hiyo mtu yeyote asiyekuwa na neno la uzima ndani, katika Biblia anaonekana amekufa kiroho. Jamani, amen. Amekufa kiroho. Na kuna vifo vya aina mbili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna vifo vya aina ngapi? Vya aina mbili. Kuna kifo cha kimwili na kuna kifo cha kiroho. Kwa hiyo ukifa kiroho, hata kama unatembea, hata kama unafanya mambo mengine, lakini kama neno la Kristo ndani halipo, maana yake umekufa kiroho, hata kama unatembea. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya Mungu. Kwa sababu gani? Neno la uzima halipo. Kwa hiyo kinyume chake, kusipo kuwepo na neno la uzima, maana yake una neno lenye kifo ndani yako, neno lisilo na uzima ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo sasa kuna vifo vya aina mbili. Kuna vifo vya aina ngapi? Mbili. Nimesema cha kwanza, kuna kifo cha kiroho. Kifo cha kiroho kinatokea pale ambapo mwanadamu yeyote hana neno la uzima ndani. Kwa kifupi sasa, naweza kusema kwamba ni wale wote walio chini ya shetani. Haleluya. Hao maana yake wamekufa kiroho kwa sababu neno la Kristo ndani hawana. Haleluya. Japokuwa wanatembea na kufanya taratibu zao zingine zote, wanalima, wanafanya biashara, wanakwenda huku na kule, kwa sababu hawajamkiri Kristo. Na usipomkiri Kristo, maana yake hata neno lake Kristo hawezi akaliweka ndani yako kwa sababu hujamkiri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mtumishi alikuwa akisema kwamba mtu yeyote yule ambaye akijikuta kwamba kila ibada akiombewa analipuka mapepo, kila ibada akiombewa analipuka mapepo, maana yake ni nini? Neno la Kristo ndani halipo. Sasa kama neno la Kristo ndani halipo, nani anakaa? Maana yake anakaa shetani, si ndio? Na anaweka vitu vyake na anaweka neno lake. Sasa akiweka neno lake, maana yake ujue kabisa uzima haupo. Haleluya. Maana yake umekufa kiroho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hiko ni kifo cha kiroho, maana yake ni kutokuwa na neno la Kristo ndani. Hiyo ni aina ya kwanza ya kifo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Lakini kuna kifo kingine cha kimwili. Haleluya. Kuna kifo hiki cha kimwili. Hiki kifo sasa cha kimwili kinachozungumziwa, uwe na neno usiwe na neno, lakini lazima ufanyaje? Ufe, si ndio jamani, eh? Uwe na neno usiwe na neno, unakufa huu mwili huu ambao unaona umesimama hapa. Amen. Unaniona nilivyosimama hivi, huyu ni Pius wa mwilini, lakini yuko Pius mwingine katika ulimwengu wa roho. Jamani, amen. Kwa hiyo huyu Pius wa mwilini atakufa, ndio kinaitwa kwamba ni kifo cha kimwili. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo kumbe kuna vifo vya aina mbili. Kuna vifo vya aina ngapi? Mbili. Kifo cha kiroho na kifo cha kimwili. Kwa hiyo kifo cha kiroho, unaweza ukafa kiroho, lakini bado unatenda kazi katika ulimwengu wa mwili. Amen. Unaweza ukafa kiroho, lakini bado unafanya mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukifa kimwili, maana yake kwa hapa duniani habari zako zimeisha, ila mwili wa rohoni utaendelea kutenda kazi katika mambo ya rohoni. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Tukahakikishe sasa kwamba je, kweli kuna kifo cha kiroho? Tunataka tuhakikishe kupitia maandiko matakatifu. Jamani, Bwana asifiwe. Tufungue kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 21. Kitabu cha Mathayo 8 mstari wa 21. Mathayo 8, Mathayo sura ya 8 mstari wa 21 hadi ule mstari wa 22. Biblia inasema hivi: mwingine katika wanafunzi wake akamwambia, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Ule mstari wa 22 ukasema hivi, lakini Yesu akamwambia, nifuate, waache wafu wawazike wafu wao. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba waache wafu wawazike wafu wao. Je, jamani, mtu aliyekufa kama wote wamekufa anaweza kazikana?
Hebu tuangalieni jamani, tufikirie kwamba je, kwamba mimi nimekufa, haya na mwenzangu amekufa, je, nani atamzika mwenzake? Nani atamzika mwenzake? Maana yake iko hivi katika swala hili, katika mstari unamaanisha hivi, wale waliokuwa wamekufa kiroho, si ndio eh? Sasa mmoja wao kati ya hao waliokufa kiroho anakufa kukamilisha kile kifo cha mwilini. Amen. Kwa hiyo atakapokufa mmoja wao kukamilisha kile kifo cha mwilini, akabaki mwenzake yule na yeye ambaye hajafa kimwili ila kiroho amekufa, akamzika mwenzake yule aliyekufa kiroho na kimwili. Amen, amen. Amen. Tunaelewana hapo eh? Kwa hiyo tunaelewana. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe hapa tumethibitisha kwamba kumbe wanaowazika wenzao wale ambao wametimiza kile kifo cha pili, kile kifo cha kimwili, japokuwa kile kiroho walishakufa muda, si ndio jamani? Sasa anakufa kimwili, yule mwenzake ambaye bado hajafa kimwili ila kiroho alishakufa, lakini bado anatenda matendo ya kimwili, akamzika huyu mwenzake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Na katika mstari huu Yesu anasema nifuate mimi, waache wazike wafu wao, si ndio jamani eh? Sasa na katika mstari huu wako watu unaweza kashangaa kwamba ikatokea hii kitu akaacha kufanya ibada. Amen. Akaacha kufanya ibada. Si mnanielewa? Hata kama nitakufa mimi katika kanisa hili, labda pengine siku ya ibada nataka kuzikwa, ni lazima kwanza ibada ifanyike, kwa sababu mimi tayari kila ambacho nilikuwa nimekipanda na kwenda kukipokea. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Yawezekana katika ibada hiyo mmoja akamkiri Kristo. Yawezekana mpagani mmoja siku ya ibada hiyo akaokoka. Jamani, amen. Mimi nimesha yale ya kwangu nimesha yakusanya na yameishia hapo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Katika kile kitabu cha Mhubiri kinavyokuwa kinasema kwamba kumbe walio hai wanajua nini kinachofuata, watakufa lini wanajua, lakini yule aliyekufa hata habari zake zimeisha. Jamani, haleluya, habari zake zimekwisha hapo. Kwa hiyo ni bora tukawahubiria wengine halafu tukapangilia. Kama ni siku ya ibada, bora tukavusha siku nyingine mtu yule akazikwa. Haleluya. Au tukafanya kwanza ibada na baadaye tunakwenda kufanya maziko. Jamani, haleluya. Sasa mwingine unaweza kashangaa siku ya ibada anaacha ibada kwa sababu ya wafu. Ndio maana Yesu anawaambia kwamba nifuate, maana kasikilize kwanza neno la nini? La uzima. Haleluya. Sikia kwanza neno la uzima. Hawa wengine kwa sababu hawana hata hilo neno la uzima, waache wazikane huko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa nasema siku zote, kama ni siku ya ibada, hata kama baba yangu atafariki, mnanielewa eh? Hata kama siku ya ibada, lazima ibada itafanyika. Halafu baada ya ibada sasa tunakwenda kuzika. Haleluya. Jamani, haleluya. Kwa sababu yeye kama alifanya ubovu atapokea, amekwenda kupokea tayari, si ndio? Kama alitenda wema anakwenda kupokea taji yake ya uzima. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa kwa mfano unakosa ibada, halafu kwenye kukosa ibada hiyo hiyo unakwenda kumzika mtu anayekwenda jehanamu. Halafu katika kufanya ibada hiyo, unajua unapokosa ibada manake unafarakana na Kristo, si ndio? Tunaelewa hilo kwamba unapokosa ibada tunafarakana na Kristo, kwa sababu yeye Kristo ametuamuru. Ndio maana katika kitabu fulani nasema kwamba na moto usizimike ndani ya nyumba yangu. Tunaposema moto usizimike, manake ibada isiachwe. Jamani, haleluya. Ibada isiachwe ndani ya nyumba ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kipengele hiki wengi sana, wengi sana, wengi sana wataanguka. Jamani, haleluya. Haleluya. Biashara zao zimefanyika kuwafanya kuwa wafu. Haleluya. Maisha yao ya kwenye ndoa yamewafanya kuwa wafu. Shughuli zao za kibinadamu zimewafanya kuwa wafu, kwa sababu mwingine anakuta anaabudu biashara yake, mwingine anakuta kwamba anafanya ibada kwa sababu ya maisha yake. Sasa anaacha kuingia ibadani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa, ndugu zangu wapendwa. Kwa hiyo tumeona na kuangalia kupitia huu mstari, kwa sababu anakwenda kuzikwa. Nini maana yake sasa kiroho? Maana yake kiroho iko hivi. Hawa ni watu ambao lile kaburi tunapoona anapelekwa kaburini, maana yake kiroho imesimama kama kanisa la watu wasiomcha Mungu. Haleluya. Jamani, haleluya.
Haleluya! Ndiyo maana Biblia inasema kwamba kipofu akimuongoza kipofu mwenzake, wote watatumbukia wapi? Shimoni. Bwana asifiwe jamani, haleluya. Kwa hiyo kumbe kaburi, lile kaburi limetumika kama kanisa linalofundisha mafundisho ya uongo. Haleluya jamani, haleluya. Na tufungue kile kitabu cha Warumi ile sura ya 3, na mmoja asome vizuri kabisa ule mstari wa 13. Warumi, mmoja asome kitabu cha Warumi haraka haraka aliyefika. Warumi sura ya 3 mstari wa 13. Sura ya 3 mstari wa 13. Amen.
Sura 3 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, koo lao ni kaburi wazi, kwa ndimi zao wametumia hila, sumu ya fira i chini ya midomo yao.
Amen. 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 Koo lao ni kaburi wazi.
Wazi.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tumeona katika kile kitabu cha Warumi. Sasa lazima tutafakari mambo tuyapeleke rohoni, sio mwilini. Amen. Lazima tuzungumzie habari za rohoni. Unapokuwa unaisoma Biblia, lazima uibadilishe katika ulimwengu wa kimwili, upeleke katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Kwa hiyo tunapozungumziwa koo, manake yale maneno yapitayo. Haleluya. Yale maneno yatamkayo, koo lao au maneno yao ni kaburi. Hao, haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na nimesema kwamba kwa habari hii linazungumziwa lile kanisa ambalo lina mafundisho ya uongo. Maneno yao ndani ya lile kanisa ni kaburi wazi. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumeona sasa, sisi tumeona kwamba kumbe wakati mwingine Biblia inazungumza kwa mafumbo. Jamani, sisi tumeiona eh? Kwa hiyo mtu mwingine asije akasema kwamba ni koo kabisa hili akalikabe koo. Haleluya, kwamba ni kaburi. Linazungumziwa kwamba yale maneno yatokayo kwenye vinywa vyao ndani ya kanisa lao ni mafundisho ya uongo. Haleluya. Kwa hiyo tumeona kumbe hapa tumezungumzia kwa habari ya kifo. Tumeona kuna vifo vya aina mbili. Tumeona kifo cha kiroho, lakini pia tumeona kifo cha kimwili. Lakini kwa nini sasa hawa watu inakuwa hivyo? Inakuwa hivyo kwa sababu mafundisho yao hawa watu wanaokufa wasiokuwa na neno la Mungu, maana yake mafundisho yao ni ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo tunaona kwa habari hiyo. Tunaona kwa habari hiyo, lakini pia tunaona watu hawa katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho limechukuliwa kaburi ni kama kanisa litoalo mafundisho ya uongo. Lakini wale ambao waliopo ndani yao hawa ndio wanaosema kwamba ni wafu, manake hawana neno la Kristo ndani mwao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu hawa kwa sababu ni wafu, kwa lugha nyingine tunasema hawa watu ni maiti. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Sasa tukiangalia katika hiki kitabu cha Mathayo hii sura ya 8 na ule mstari wa 21 hadi wa 22, tumeona waache wafu wawazike wafu wao, si ndio? Sasa kwa majina mengine tunaweza kusema kwamba hawa ni maiti wasiokuwa na neno la Kristo. Amen. Tuangalie kile kitabu cha Hesabu 19 na ule mstari wa 11 hadi wa 13. Aliyefika anaweza akanisomea hapo. Amen. Hesabu 19 mstari ule wa 11 hadi mstari wa 13.
Ndiyo tunasoma,
Amen.
mtu agusaye maiti
Amen.
atakuwa najisi muda wa siku 7, naye atajitakasa kwa yale maji siku ya 3, na siku ya 7 atakuwa safi.
Amen. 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 Amen.
Lakini kama ajitakasi siku ya 3, ndipo na siku ya 7 hatakuwa safi.
Amen. Amen.
Mtu awaye yeyote agusaye maiti wa mtu aliyekufa asijitakase, yuatia unajisi maskani ya Bwana,
Amen.
na mtu huyo atakatiliwa mbali na Israeli. Maana hayo maji ya farakano hayakunyunyizwa juu yake, atakuwa najisi Unajisi wake ukali juu yake bado.
Amen. Amen. Tuishie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hawa watu wamefananishwa na maiti. Haleluya. Katika hiki kitabu cha Hesabu, manake ni wafu. Kwa hiyo hawa ni maiti. Haleluya. Kwa hiyo kanisa lile ambalo wanakuwa wakilifundisha limefananishwa na kaburi. Jamani, Bwana asifiwe. Na ndio maana ukiangalia katika kile kitabu cha Mathayo inasema kwamba ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, mnaowapamba makaburi kwa nje, lakini ndani imejaa nini? Mifupa. Haleluya. Linazungumziwa kanisa walokuwa wakiliongoza hawa Mafarisayo kwa unafiki wao, wakifundisha mafundisho ya uongo. Haleluya. Kwa hiyo kumbe tukiangalia kupitia mstari huo tunaona kwamba kumbe kanisa linalofundisha mafundisho ya uongo linafananishwa na kaburi, lakini waliosimama kwa ajili ya hilo kanisa ni wafu, kwa maneno mengine ni maiti. Haleluya. Na ndio maana katika huu mstari huu wa Kumbukumbu wa Hesabu 19 ule mstari wa 11 unasema hivi, mtu agusaye maiti, maanake mtu atakayekwenda kuyasikiliza hayo mafundisho ya hao manabii wa uongo watanajisika. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Watanajisika. Bado Biblia inatuambia hivi, maiti yote atakuwa najisi muda wa siku 7. Jamani, mnanielewa? Hivi tukiangalia kwa Mungu, siku moja ya Mungu ni sawa sana miaka mingapi yetu sisi? Ni miaka mingapi siku moja? Ni mwaka? Ni miaka mingapi ndugu zangu wapendwa? Ukisoma katika kile kitabu cha Yeremia tunaambiwa kwamba siku moja ni mwaka mmoja, si ndio eh? Siku moja ni mwaka moja. Kwa hiyo hata Mungu alifanya kazi kwa nyakati 7, ikawa jioni, ikawa asubuhi, ikawa masika, ikawa kiangazi, mwaka wa kwanza. Haleluya. Kwa hiyo kumbe ni nyakati 7 Mungu alizozitumia katika uumbaji wake. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo sasa tunaona katika huu mstari, tunaona wale viongozi ndani la ile kanisa wanafananishwa na maiti, na yeyote yule ambaye mwenye neno la kweli akaingia kusikiliza yale mafundisho na kuyapokea amekuwa najisi kwa muda wa siku ngapi? 7. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo bado Biblia inaendelea ikasema hivi, naye atajitakasa kwa yale maji siku ya tatu. Atajitakasa kwa yale maji. Katika Biblia, katika mambo ya unabii, ukisikia neno maji ni neno la nani? La Mungu aliye hai. Na ukisikia neno mvua ni neno la Mungu aliye hai. Kwa hiyo hapa naambiwa kwamba utajitakasa kwa yale maji kwa muda siku ya ngapi? Ya tatu. Haleluya. Maana yake sasa utakwenda kutubu. Mmenielewa eh? Utakwenda kutubu, kuyarejea mafundisho ya kweli. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, tuko pamoja, lakini tuko pamoja. Somo sio gumu, si ndio eh? Ni mafumbo tunafumbua. Haleluya. Tunafumbua mafumbo. Ndio maana Yesu akasema kwamba watakuwa na masikio lakini hawatafanyaje? Hawatasikia. Watakuwa na macho lakini hawatafanyaje? Hawataona. Wanazungumziwa ni wale watu wenye makanisa ya uongo, ni yule shetani pamoja na watu wake. Watakuwa na macho lakini hawataona, watakuwa na masikio lakini hawatasikia. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Biblia inaendelea kuambia, inaendelea kwamba mtu awaye yote agusaye maiti wa mtu aliyekufa asijitakase, yuwatia unajisi masikani ya Bwana, na mtu huyo atakatiliwa mbali na Israeli. Amen. Lakini bado Biblia inasema kwamba maana hayo maji ya farakano hayakunyunyizwa juu yake, atakuwa najisi, unajisi wake ukali juu yake bado. Maanake lile neno la utakaso, kule kukiri kwamba Bwana, sikujua nikafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni sawa sawa na mtu ambaye anapokea injili ya kweli hapa kanisani, lakini baada ya hapo tena ana mafuta ya upako anakwenda kuyatumia. Unajua kizazi cha leo, unajua kwa nini tunashindwa kupokea? Sikiliza nikwambie, kwa nini tunashindwa watu kupokea? Kwa nini hatupati majibu kwa wakati?
Kwa sababu kila mmoja wetu hapo nakuta ana wachungaji zaidi ya watatu. Haleluya. Akitoka hapa kanisani anakimbia haraka haraka, anawasha TV, anaanza kumwangalia Mwamposa. Haleluya. Akituma sadaka yako anatuma. Akitoka hapo anaenda kumwangalia Suguye. Akitoka hapo sijui anaenda kumwangalia nabii nani yule ambaye anaonekana kule. Sasa watu hawa hata ukimwambia asimame kujiombea hawezi. Kwa nini? Anaombewa. Kwa hiyo wale watu hawafundishi kujisimamia.